Yo, what's up, buddy? What's going on? I'm Kim the Price right here. I'm on the OG kabisa.
OG kabisa.
Long time, brother.
Yeah, long time sana umeniheva.
Ni mara ya kwanza tunafanya interview zisimbiza na kunywa maji.
Lazima nikunywe maji. Unajua hizi kuna kama umeniwangia sijui na yani hivi kidogo tu nasikia tumboni mambo hajakaa sana, nikasema du, hawasela walifanya yao, wamenikorogea.
Wamekuangia mambo hajakaa sawa. Wahuni sio watu wazuri.
Wao sio watu wazuri.
Idris exclusive town saizi.
Ndio.
Mziki unaonaje?
Mziki hivi ni sawa. Mziki ni sawa, kuna entertainment iko sawa.
Naam.
Day by day tunapata story mpya, tuna na ndio yani kama ni kama dreams zimekuwa ukweli, yani kama ni tumetimiza ndoto kuona kama leo tunakuwa na habari ziko back to back, unaona, inakuwa ni mambo yako sawa, na tunafurahia kuona kwamba leo kwenye nani, kwenye mahabari, kwenye nani, kwenye media kila siku panakuwa pako news za kunakuwa pako exclusive, inakuwa ni ndio kitu muhimu sana ambacho, kwa sababu before tulikuwa tunapata ni exclusive kutoka huko nje ya mipaka.
Okay. Naam. Yeah. Kunakuwa kuna exclusive fulani. Yes. Naam.
Unakutana kwenye media mtu anamaliza kipindi chote anafanya saa nzima anazungumzia stories za ugenini huko, unaona.
Anazungumzia.
Na ili kwenye tasnia ya mziki, kwa sababu na entertainment iko kubwa, kwa hiyo kuna michezo, kuna movie, so inabidi sasa na wengine wajaribu kututengenezea ma exclusive.
Naam. Yes. Yes.
Sio kwa mziki tu, unake hivi kimziki vishajipanga, unaweza ukafanya saa nzima uko unaongelea mziki wa nyumbani.
Of course. Yeah.
Na tunafanya hiyo, hakuna sheria ambayo ilitoka sema oh, ongeleni mziki wa Burundi tu, hakuna.
Ni kwa sababu sasa hivi tumejieneza, tuna habari ambazo zinaenea.
Si wenyewe tu tumejitengenezea mazingira ya tumejitengenezea mazingira si wenyewe ya kutufanya yani kama tumelock si wenyewe tunajitengenezea habari, kwa sababu watangazaji wakikosa habari kutoka kwa wahusika, ndio inabidi anapasha kufanya kipindi kama iko na mkataba kwenye radio station, kama iko na mkataba kwenye media fulani, inabidi anapasha kufanya habari ili apate malipo yake.
Yes. Yeah.
Na sasa hivi ni vizuri kuwa ambao wanatufanya kazi ili tuwaongelee, wanatupatia exclusive za kuongelea.
Naam.
Yeah, napenda kwa ni kitu kizuri sana.
Naam, kwa sasa hivi kiufupi ni game limekaa sawa.
Game limekaa sawa kabisa.
Sasa tuzungumzie jana ambapo if I'm not mistaken ilikuwa jana ambapo DJ Fernando tulimuona na alikuwa na Benturo walikuwa na show Nueva Vista.
Ndio. Ndio walikuwa na show. Ndio.
Sikubahatika kufika, nadhani wewe ulikuwepo. Show iliendaje brother?
Nilikuwepo kabisa. Nishukuru kwanza Vyuka Magazine ambayo imeandaa ile show.
Okay.
Ni experience ambao unajua waandaji wa mashow unabidi wao wengi.
Okay.
No, tunazoea wenye wanaandaa mashow wapo pako makampuni ambazo kazi yao ni kutengeneza kufanya ma event.
Yes.
Na mara mingi unaona hizo ma event zinakuwa ni chache. Unaona entertainment yakuwa kubwa, si lazima tusubiri mtu fulani mpaka andae show ili msanii apate na opportunity, apate nafasi ya kuperform. Kwa sababu unaona na hivi kuna baadhi ya wasanii ambao wanafaa mziki mzuri, wanafaa hit ili hawapati opportunity za, kwa sababu hawako kwenye ile network, hawako kwenye, naweza kusemaje, kwenye system ya waandaji wa mashow.
Okay. Sure. Yeah. Tuseme kwenye system fulani. Yeah, yes.
Unaona, unakutana mwandaji wa show anakuwa iko na watu wake, anajua hapa hawa ndo watu ambao wataniridhishia public ambao mimi nahitaji.
Okay.
Unaona hicho kitu hivyo. So unakutana sasa, unaona ni kama entertainment yetu kiukweli iko kuna makundi makundi fulani.
Exactly.
Na kuna makundi unaweza kukutana na msanii kabisa kuna kipaji kikubwa ila hapati show.
Okay.
Sasa ndio nilikuwa unaona nafanya muda naomba ambao kwa na invest katika sanaa, wana invest katika muziki. Wasikiwa na invest tu kuproduce msanii, wamtengenezie nyimbo nzuri au video nzuri, afu wasahau kumweka sokoni.
Naam.
Kwa inabidi wakuwa wanamwandalia show ili wapate income. Ila before ilikuwa inaeleweka kwa sababu ilikuwa hata ukifanya hata hit itabidi ili upate shavu la opportunity la kuperform inabidi walete msanii mgeni kutoka nje ili na upate nafasi, unaona.
Okay. Ndio na wewe upate. Yes.
Sasa nafurahia sana kuona for real watu wa promoter ambao walikuwa wanaleta wasanii wa nje wenye ndio ilikuwa ni biashara yao.
Okay.
Kwa sasa mpaka hii dakika hawajaandaa show. Unaona, kwa sababu unaona hata nikileta msanii wa nje nitaomba, kwa sababu hivi hakuna nani muziki wa Burundi tena hauko tena connect kwa nje hivi uko local.
Of course. Yeah.
Unaona hivi kawaida hivi ni kama si msanii si mashabiki si nini hivyo utakuwa na enjoy muziki wa nyumbani, wana enjoy muziki yani ni kama hivyo amesema bana mpaka kwa tunafunga kidogo ili na sisi tujijenge, unaona kitu kama hicho. So nasema kutoka sasa na show ambayo ilikuwepo
Okay.
ni show ambayo inaonesha kwamba kuna wasanii wetu wako na ndoto.
Okay.
Ambao unaweza kusema kama nikiangalia kama performance ya Benturo, unaweza kuona msanii ambaye yuko na ndoto kubwa ila hapatishi nafasi ya kuonesha uwezo wake.
Yeah. Uwezo aliokuwa nao.
Yeah. Kwa sababu mimi comments ambayo nilifanya, unajua hapa ni tuko tunasemesha ukweli, hapa ni msite, nataka ni msite, Kinama wapi ni msite, unaona.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Pako performance ambayo unaweza kufanyia Kinama, pako na nyingine performance ambayo unaweza ukafanyia downtown, unaona.
Okay.
Na usikilizaga hata playlist nyimbo ambayo ukienda bar, tunaenda bar tukiwa tunaenda kama Gera Plaza, playlist ambayo wana play pale, ukienda kidogo unafika town, ukiingia kama Mzanzi unasikia playlist inabadilika, kwa sababu hata na wateja ambao wanakuwa kwa pale, mashabiki hao wana change, unaona ni nyingine design, wengine mfumo, wengine watu, unaona kitu hivyo.
Yeah. Of course.
Sasa inabidi sasa kuna kujielewa, ndio hicho kitu ambacho kinahitajika kwa sasa kujielewa.
Okay.
Naongelea hiyo kwa sababu nimeona performance ya Benturo.
Naam.
Benturo aliperform vizuri sana, ila performance yake ilikuwa sio performance ya Kinama.
Yeah, Kinama.
Na Kinama ni aje?
Okay.
Haona shida ya kufanya kuje na nani. Kwanza na mwandaji wa show pale palikuwa pahitajiki hata viti watu eti kuikaa juu, kwa sababu wale wa washabiki na wale washabiki wanakuwa na hasira za karibu.
Of course.
Msanii wa kama ulimtoa anaweza kuchukua akikupiga. Na ilikosea kwa nilitoka pale show haijaisha, sijui kama hiyo haikutokea.
Ilishaje?
Unaona kama uangaliage vizuri, hata uende hata Mtwenzi, uende kumtwenzi Gera Plaza, hauwezi ukaruka mita 2 au hujakumbana na bouncer ili mteja baki iko safe.
Yaani kitu ambacho hakipo. Yeah.
Unaona hiyo walifanya hivyo kwa sababu mimi nakumbuka zamani tukiendaga ngambo za kunaona chupa inakupita hapa pembeni. Yaani pako mabazi zingine zinaenda mwabishi.
Ukienda usalama sifuri kabisa.
Sasa kuona watajiri wenye mabako wana du, mbona hapa usalama, wakamwaza kufanya mfumo wa mabouncer.
Yeah.
Yaani pale ukizingua kidogo wanakutupa nje.
Faster.
Na pale vibaya hata paka sio unaishaga hata jela. Wanakufunga kama umezidisha.
Pigwa ndani.
Ya ndio sinakuaga. Ili usalama, tumekuja hapa kuenjoy, kunywa pombe, ulewe.
Okay. Kuenjoy. Mambo ya umezidiwa, chanja njia.
Kwa umezidiwa, chanja njia.
Now.
Unaona, sio hapa umezidiwa shanaanza kupiga watu sasa. Hapo wanakuchukuaga, kwa sababu ni anga.
Tulizwa.
Hizi masehemu ambazo sisi tunaishi ni sehemu za wabishi.
Now.
Yaani si ni wabishi.
Okay.
Unaona?
Lakini kuna swali hapo umelizungumzia nyuma ukasema kwamba huu muziki bado una kitu ka ubaguzi.
Na tunasikiaga sometimes wanasema sijui noro sijui si this.
Sio kusema ni ubaguzi, ni ile ya bro, sio kusema ni ubaguzi, hamna ubaguzi.
Sijaelewa sasa hapo umemaanisha nini? Okay.
Sio kusema mtu anambagua, hapana, ni ile kujielewa. Kaka, na wewe unaweza ukajielewa ukasema mimi sio kubagua.
Okay.
Nikupe tu example. Sio kama mimi hapa nilibadilisha status.
Yeah.
Kipindi unabadilisha status unasema hapa ukibadilisha tu status kidogo tu inabidi na ubadili watu ambao una chill nao, unaona. Kwa sasa kuna mtu unaweza nikachill naye akanirudishia mawazo yenye akataka kunipeleka sehemu ambapo nilitoka, unaona.
Of course.
Sasa najua kama hivi nakutana hivi kama niko na familia, ni example nakupatia. Sasa pako watu unaweza ukachill nao, pako maongezi ambao unaweza ukafanya tena, unaona, kutana unakuwa na zingine responsibility, utasema sasa ili niepuke na hii hapa niongee mambo gani, unaona. Kama hivi pako watu mara mingi wanaongelea sana, wewe kijana huko unaongelea siasa hivi, mimi niko baba wa familia.
Of course.
Pako vingine vitu vyenye mimi naona wengine waweza kaona. Mimi nataka napenda niishi kwa uhuru na amani na usalama tena pia.
Of course. Yeah.
Sasa hivi nikiona mtu mwenye anataka kunani anataka kuleta shari, kuleta vurugu fulani, nisitumie mbinu zangu ili nani kauli zake ni nani nisimamishe mapema.
Kuleta shari, kuleta vurugu. Yes. Huwezi ukanyamaza. Yeah.
Unaona, na kuna strategy zangu, unaona. Sana mtu unajua huu muziki ambao tunafanya mara mingi tunatumia sana unaweza nikasemaje, tunatia sana anahitaji hapa, yani ni kama ujamaa, ushikaji sana.
Ushikaji sana. Okay.
Tunataka kuweka sana ushikaji kwenye kazi, unaona.
Yeah.
Tunataka kutia sana ushikaji, tunataka kutia sana mambo ya huruma.
Umeona?
Kaka unaona nihurumie hivi, unaona nipatie show na kazi unaona tu hivi, unaona unakutana hata nikitumia hiyo mimi sitafika hakuna kwa itafika, nitakuwa nimetumia ushikaji sana kuliko kuweka kazi mbele.
Fanyia hivi. Naam.
Unajua mimi nakupatia example, mimi nataka nikupatie hata example. Show ambayo Bentura alifanyia Kinama ni show ambayo tukamatia angepata nafasi ya kupata shavu kama Kigingi Summer Comedy.
Okay.
Unaona? Kwa sababu yeye Benturo alikuja na gitaa,
Okay.
hakufaa playback, aliimba acoustic, aliimba live.
Alimba live music. Okay.
Alitaka kuimba na mashabiki. Sasa kawaida hiyo ya kuimba na mashabiki iko na sehemu yapo.
Sio Kinama.
Na mziki ambao alikuwa anafanya ni ule mziki ambao unaikaa unamsikiliza.
Naam. Sio ule muziki.
Hapana.
Okay.
Yeye alikuwa anafanya mziki wa aikae umsikilize, kipindi washikaji washajikumia vitu vyao, inabidi piga mziki wa sare watu wao. Unaona? Sasa inakuwa sasa ni hiyo utofauti.
Naam.
Sasa unaweza ukaona kama msanii wa hivyo, mimi pale pale directly nafika naona ndoto zake ni za wapi, show ambayo anataka kufanya ni show gani.
Okay. Yani target zake ni zipi?
So wakati anapata opportunity moja ya ni kama ile show nani Drama T alifanya King Summer Comedy, anapanda ku stage na madansa zaidi ya 20, anapanda ku stage na inaonekana ni hapa Burundi tuko na wasanii ambao wako na ndoto kubwa ila uwezo unakuwa mdogo.
Okay. Yeah. Mdogo.
Yeah.
Okay.
Yaani vipaji vipo, uwezo ambao wanao, unakuta wana uwezo mkubwa ila uwezo tu.
Au tuseme ni ile unajua hata nchi zingine mi naona asilimia kubwa sana makampuni ndio yanasupport msanii ku next level.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda si tuna hamatitions ndogo ya makampuni kutoelewa waimbaji.
Nafikiri cha muhimu ambacho kilikuwa kinahitajika ni hiki ambacho tulifanya ili mziki wasanii wetu ambao waanze wao kwanza loko.
Okay.
Unaona? Kwa sababu msanii akishakuwa loko, itabidi hata au wa makampuni au viongozi wa makampuni hata kipindi wako kwenye maofisi zao Hakuna zingine sound ambazo zitawakutana kule.
Okay.
Sio hii ya mziki wetu, mziki wanakutana alikuwa kwenye ofisi, akifika nyumbani watoto wake wanafanya challenge ya mziki ya fulani fulani, Fernando, Dramatina ni unaona.
Yeah.
Unajua hizo challenges zikimkuta sana, akitaka kufanya biashara yake, mtu wa kwanza ata contact ni ule mtu mwenye anazoea kusikia.
Naam. Okay.
Wana before hapa ulikuwa ukikata ukaenda popote unasikia unasikia ni masaundi za watu ambao ni vigumu hata kuwafikiria, na mtu kunasikia ni muziki wa mtu yuko Nigeria, na sema sasa ingekuwa vizuri tungefanya naye deal la iko mbali.
Yeah. Yeah.
Hivi sasa tuko na, yani tuko na hii bahati kwa sasa hivi, kwa sababu nyimbo ikihiti ni mtu ambaye yuko karibu. Ndio, na ndio maana unaona kama DJ Fernando Gusto kila wiki wako na show.
Kabisa. Of course.
Unaona? Kila wiki wako na show, hakosi show.
No.
Unaona? Sasa hicho ilikuwa ni kama ndoto, ilikuwa hakipo. Mwanzo ulikuwa unafanya hit, unavuma, lakini haupati show.
Yeah. No.
Ila hivi unakutana iko nani Fernando yuko Ngozi nani kata hivi MB Data alifanya hit hapa juzi juzi, iko na show Karusi tarehe 1 iko na show.
Yeah.
Unaona? DJ Fernando hapa nani Fernando hapa juzi juzi hapa alikataa mkataba wa milioni 3 kupiga show moja, maana unasikia anakuwa iko na bei zaidi ya milioni 3. Unasikia hiyo ndio ma opportunity ambayo ni mazingira ambayo tuliwatengenezea.
Yes. Ambayo ilikuwa wanapata watu kutoka nchi jirani.
Hayo mazingira sasa ambayo tuliwatengenezea wayatumie vizuri, sio wafuko wanakuwa na viburi.
Exactly.
Unaona kiburi mara mingi ndio kinafanyaga kinaharibu hii game yote. Kuna wengine wasanii akishaona anaanza kuwa na kiburi. Akishakuwa sana kiburi anaanza kukitumia vibaya mpaka kwa watu wenye ambao wanakuwa wamemfikisha location.
Yes. Wanasema dawa ya kiburi ni jeuri.
Sasa akishakuwa na hiyo maji, akishakuwa na hiyo nani, tunafanyaga tunafika tunarudisha wenye tumetoa mwisho.
That's Idris. Idris, mimi nataka turudi nyuma kidogo.
Yeah. Ndio.
Kuna kitu tulikuwa tunakizungumzia kuhusu kidogo kolabo. Mimi niseme Natasha Lamam ni mtu ambaye ametufanyia kolabo za kimataifa zaidi.
Ndio. Ndio sana.
Ana kolabo kubwa Kongo, wakina Fally Ipupa, wakina Jones kutoka Kenya, Tanzania, wakina Jaiva, wakina Barnaba.
Mfano Fally Ipupa, wakina Khaligraph Jones Tanzania kule wakina Barnaba, wakina ndio.
Sasa mimi na swali hapo, siku zote waga napenda kuuliza hilo swali.
Ndio.
Sisi tunafeli wapi wakati wao wasanii kutoka nchi jirani wanapofanya kolabo hapa wanakuja kuiba kijiji cha mafans, badala wanaandaliwa show wanakuja kumwoka na pesa hapo.
Ndio. Yeah.
Sasa sisi tunafeli wapi? Tangia Natasha fanye kolabo hatujawahi kumuona ameenda kufanya concert nchi jirani, au hata lete baadhi ya ule msanii ambao alifanya naye kolabo kuja hapa ili wakiwashe hapa. Shida inakuwa ni nini?
Unajua kuna zingine nchi zishaga jiandaa, zishaga kamata hatua ambao wanaweka wananchi wao mbele.
Okay.
Nchi zote hapo kuna matatizo yao. Hawezi Burundi tu ndio nchi pekee dunia nzima ilikuwa na wasanii ambao wako na shida, unaona, ila wananchi wao wanapatia opportunity wenye wako na wenye wasanii wa nje wenye nao wako na shida mu nchi zao.
Okay.
Unasikia? So nchi zote za Afrika tatizo ni moja tu. Wasikudanganyage, oh sisi tuko na pana zote Afrika ni Afrika tu. Matatizo ni yale yale vile vile.
Yes.
So, struggle ni zile zile.
Okay.
Unaona? Kitu chezeni nikasema hizi kolabo, kuna zingine kolabo ambazo zinatufanya na sisi ili muziki wetu nani sauti yetu ipanuke.
Okay.
Unaona? Sema labda tu unaona kuna wengine utani wa binafsi sana. Na nafikiri kitu kilikuwa ni muhimu ilikuwa ni kukuza hii industry yetu, kwa sababu hii industry yetu kuna gisi wasanii wetu hawana ile self confidence, ile kujiamini, yani kuamini kipaji ambacho unacho kama ni kikubwa zaidi.
Okay. Wanacho.
Unaona, utana wengine hawatushindi vitu vya hatari, ni ile tu washaga jielewa na ubovu wao wanauficha, na hata mashabiki zao wanakuwa wanajaribu kuficha ubovu wao ambao kwenye huko.
Okay. No. Yeah.
Unaona, utupu wao wanajaribu, ila sisi utupu wetu tunataka kuweka hadharani.
Okay.
Ndio inafanya sababisha sasa hivi kwa sasa Tujaribu kwanza kuficha utupu wetu, watu wasituzoei, unaona.
Okay.
Hiyo tulifanya hivyo kawaida hizo kolabo ilikuwa muda wazo, ilikuwa bado. So hata nilipenda hata kwa sasa. So Natasha alifanya, aliandaa show.
Of course.
Uliona ameleta wasanii waje kumsaidia?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Unaona, maana hapo kuna kitu fulani ambacho naye ashaelewa.
Okay.
Unaona, kwa sababu wakati alifanya ule mziki sauti yetu ilituwakilisha, kwa sababu mziki ukishatoka lazima utachezwa kwa hizo nchi tofauti.
Of course.
Utachezwa kama afanya na Fally Ipupa, mziki utachezwa Kongo.
Of course.
Akifanya collab na msanii wa Kenya utachezwa, akifanya na Mganda utachezwa.
Kenya utacheza. Naam.
Unaona, hiyo inatufanya watu wafahamu kama mziki wetu upo. So unajua, nafikiri kama mimi juzi nilikuwa Kigoma. Kigoma ukiuliza mziki wa Burundi wataleta ni miziki ya tamaduni na mila.
Vile vya muziki asili.
Inaonekana kwamba ndo miziki ya asili. Inaonekana ndo miziki ya inapigwa, unaona?
Yaani ile muziki mpaka Dar es Salaam inapigwa. Yes.
Kila DJ ukimwomba mziki wa Burundi atakuchezea ile miziki ya asili. Hii inaonyesha hii nafikiri nataka kuonyesha kwamba utasema hatuna mziki wa kisasa.
Of course. Okay.
Ili sasa tupenye na sisi, kwa sababu maana tuko hatuko sio nchi ambayo ni nchi ambayo iko mnani, iko na zingine, eh? Unaona? Pako ma opportunity fulani ambao wananania zinakuaga, zinapatikanaga. Utaona pako kama mashow ambazo zinakutanisha East Africa, wasanii East Africa, naweza kuwa hata hapa Afrika wala nje ya Afrika.
No.
Tunaona kama show ya nani, hii show Sat-B aliendaga, aliwahi kuperform mu Sweden.
Yeah.
Unakutana ni show zina hizo, hiyo ndio kwa sababu kama ni mziki wa kisasa ambao kama ni opportunity ya tamasha litakutananisha wasanii tofauti wa mziki wa kisasa, inabidi sema na Burundi pako wasanii, no.
Kutoka mataifa tofauti.
Ila hivi kwa sababu mziki ambao wanataka kuonesha kwamba tunao ni miziki ya asili, hawatakuja kuita wasanii wa asili mu mziki wa kisasa, haitawezekana. Ndio hiyo sasa nafikiri na hizo makolabo ambazo tunafanya, mimi nazichukulia hivyo kama na hiyo waelewe kwamba mziki wetu, mziki upo Burundi, kuna mziki na mziki mzuri sana na uwezo tunao
Yeah, for sure. Na uwezo tunao. Kwa kivyako vyako au kiweledi wako unasema kwamba collab ni zinatuwakilisha mataifa mengine wajue kama mziki na sisi homo.
kwa sasa. Kwa sababu yako hiyo ni experience yangu ambayo nilifanya.
Okay.
Ni experience ambayo ninayo, kwa sababu mimi mwenyewe tulienda Tanzania tukaomba DJ ya play mziki, aka play muziki za na, you know.
Kenya Kitenge.
Hapo hapo nifika naelewa.
Okay.
Nifika naelewa kwa sababu sasa huu mziki wetu inabidi tu push, kwa tunafanya mziki mzuri, tunaimba Kiswahili kizuri, tuko na lyrics nzuri.
Naam. Naam.
Sasa kutazipush vipi? Ndio hiyo ndio nafikiri nafanya tu tunani, kama ni kupitia kwa njia ya collab sawa, na njia ya collab ikikataa tunajaribu kufanya muziki tu mzuri tu, kizuri kinajiuza.
Naam.
Yeah.
Wewe mwisho unaongea na Dumba ni lini? Dumba Canada, mtu wa Rwanda.
Kitambo kabisa, nafikiri na mwaka hivi.
Ongea na.
Kama miezi tu. Dumba tumeongea naye lini Dumba? Nafikiri Dumba kama mwezi wa kwanza tu. Ila cha nakumbuka tuongee na Dumba, Juste Gael alikuwa hajafanya mariage, alikuwa hajafanya ndoa. Ndio siku ya mwisho tunaongea.
Okay.
Lakini alikuwa anapakia siku ngapi tu. Nafikiri ilikuwa ni mwanzo
Wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka.
kama sio mwanzo wa mwaka ni mwisho wa mwaka, ndio tulikuwa tunaongea na Dumba.
Itakuwa ni mwisho wa mwaka. Okay, niliona Dumba na kukubali. The last niliona alikuwa live Instagrams na dada yetu hapa.
Ndio.
Hivi Lichi kwanza uko wapi? Lichi.
Mtafute Rich.
Hivi Lichi yuko wapi mzee Idris?
Rich yupo.
Lichi yupo.
Sasa Rich kafanyaje? Mbona anaongea Dumba na Dumba kafanyaje? Bi Dumba ni mshikaji wangu sana.
Unajua nilishangaa nikasema kwa nini Simbizi hakuwemo katika hii live, kwa sababu najua Dumba nakukubali sana.
Ndio. Dumba anakubali sana.
Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini Idris hajakuwepo katika hii live. Ilikuwa Dumba yupo na Shalom alikuwa live.
Yuko na Shalom.
So wakawa wanazungumzia industry sijui Fernando.
Sasa wachanga changa.
Jinsi iliwachanga changa.
Ndio.
Wewe ile issue ulivyoliona ulichukuliaje?
Safi tu, sawa, ni entertainer. Hii ni entertainment bro. Kwenye entertainment nani kipigo chote kinakubalika.
Kinakubalika.
Ndio mbinu zote Unaona ule mwanadada iko na kipaji.
Zinaenda. Okay.
Sharon iko na kipaji, ni rapper mzuri, sijui kama ushasikia hata nyimbo zake.
Yes, ni rapper mzuri kabisa.
Ni rapper mzuri, anaimba vizuri na iko na bidii na iko na vision. Ni rapper mwenye anajielewa na anajua nataka. Unajua wengine wasanii wetu hawana hata vision.
Yeah.
Utashangaa hapa DJ Fernando wala upeti nani huyu? Petit I love music. Utashangaa hapa muziki yao, unajua vitu ya Burundi vinabadilikaga, ni muda ni muda tu na msanii anazimika mpaka unamsahau alikuwa wapi.
Yeah.
Unaweza ukashangaa anapotea. Unaona? Kwa sababu ya gani?
Okay.
Wasanii wengi wanafanya muziki bila vision.
Yeah.
Anataka afanye muziki, akishasikia nani hongera za mashabiki, oh tunaukubali, wako satisfied na hicho kitu.
Yeah.
So mimi kitu chenye naweza nikasema hiyo ya Sharon, na kwa sababu mimi nakuwa sina uhakika.
Okay.
Unaona, mbona vitu wa entertainer, na sikuviongelea tu kwa Sharon tu, nimeongelea hata kwenye ndoa ya Alvin Smith.
No. Okay.
Tuliona picha ila hatukuona wanawaitaga washenga.
Washenga hatukuwaona.
Washenga hatukuwaona. Sasa utakuja kuniambia mimi ni comment kitu, mimi kipindi wakati nimefaa ndoa wameniomba washenga wako wapi?
Kwa sababu washenga ndio kuwakilisha wewe.
Ya, wako wapi? Sasa utanambia hiyo ninakuwa ni ndoa tuko na washenga, tuta ni content.
Okay. Hiyo ni content.
Unaona, inakuwa ni content. Kuna vingine vitu hapo nakutana ni ma content tu, sababu unaona hii sanaa yetu ni kwenda nayo taratibu. Ukienda speed utakuja kukutana umekuja kuongelea mambo yenye haujui. Unakutana ya.
Unakuta na yeah.
Ndio sema hii mimi naangaliaga ni kwa mbali, na comment ambayo nafanyaga vitu ya hivyo ni comment za kama entertainer.
Yes.
Siingi in deep, kwa sababu nikiingia in deep nitakutana nimeingia wenye mimi mwenyewe sijui.
Okay.
Mimi naongeaga vitu wenyewe hata kesho akiniuliza nita defend.
Utadefine kama okay.
Ila mambo yenye siwezi nika defend, hatukuwa wote simu hapo.
Alright.
Utaambia wewe amelala wote fani, nilikuwepo mimi. Ila kama nimesikia amesema nitaandika hiyo yenye amesema, ila sitakuja kuwa shahidi ya vitu ambavyo watu wengi sasa tatizo tunakuwa nao hapa kwa entertainment ya Burundi.
Hivyo hivyo ulivyo. Yaani
Mkufaa comment mara mingi tunataka kuwa washahidi kama tulikuwa yani kipindi cha tulikuwepo.
Yaani kama ulikuwepo,
Hiyo ndo tatizo.
kumbe na wewe uliona tu.
Na ni kama comment ambazo watu walifanya kipindi wamesikia ule kijana wa Makamba ambaye alienda kutumia madawa ili ya kukaza ule kule kijana wa Makusia, kijana wa Makamba alikufa iko
Alifanya maajabu.
walisema kama alikuwa ile, hakuna uhakika. Unaona?
Hatukuona picha kama alikuwa anafanya.
Na mtu mwanamke alisema kwa nafafanya hivi kishika kwa ulikuwepo
Ila watu kwenye comment kama mashahidi kwamba tulikuwa.
kwenye meko, yaani inakuwa kama mashahidi. Unajua mimi before ya kusema niongee, nimeanza kwanza kupiga simu kule. Nilipiga simu nikasema hiyo issue ilikuwaje?
Ukauliza. Okay.
Mmoja akaniambia hivi, mwingine akaniambia vingine. Mmoja ameniambia walikuwa kwenye tendo, mwingine ananiambia walikuwa wanacheza salsa. Sababu utachukulia issue gani? Walikuwa wanacheza salsa, mwanaume akaponyoka, mwanamume akamponyoka mwanamke akaanguka.
Mungu wangu.
Kisha
Akakata pumzi.
akata pumzi. Mwingine anasema walikuwa kwenye tendo, alitumia vidonge.
Okay.
Hapo sasa unaona hiyo habari inakuwa haina uhakika.
Kwa huwezi ukaja ukaongea direct kwamba ilikuwa hivi.
Siwezi nikaongea direct.
Okay.
Maana hapo haina, inabidi sasa nitoke hapa nijifikie kule. Niulize hata watu 10. Nikwende kwenye duka ambaye ameuzia hiyo vidonge kama ni improve.
Uimprove kama ni kweli.
Kawaida habari kama uko nani mwanahabari professional unapaswa kufanya hivyo.
Okay.
Unafanya uchunguzi.
Yeah, unapasha kawaida mwanahabari professional anapasha kufanya uchunguzi.
Okay.
Inabidi mwanahabari professional apane habari yenye iko 100% iko na uhakika. Nasema hii habari hata mtu akiniuliza, utangaze habari ambayo unayo uhakika. Hapana habari uliambiwa.
Okay. Okay.
Habari zote ambazo tunaonaga mimi hapana niliambiwa.
Una uhakika nazo.
Nina uhakika na mimi nimewahi kwenda kutafuta mafuta ya gari.
Okay.
Nikapigwa na polisi. Niliandika. Nilipigwa tu aliona kama nipata kipigo. Niliandika.
Ulikuwa umeweka fujo labda na wale ni usalama wa taifa.
Unajua nimefanyaje? Hapana, wewe unanielewa gisi nafanyaga.
Of course.
Unakumbuka tuko Muramvya gisi tuliomba
Tuliomba kamanda pale
kamanda akatuambia twende foleni.
na tukapiga mstari.
Sasa mimi hiyo siku nimeuliza huyo kamanda, sisi wenye tuko foleni tutafikiriwa saa ngapi?
Okay.
Wakati wa Muramvya tulitaka kupita kinyume na foleni. Kamanda akatuambia nenda foleni mtafikiriwa. Na tukaenda foleni tukafikiriwa.
Tukafikiri Okay.
Hiyo fasi kwenye nilipigwa, nilienda foleni. Yaani hakuna kupatia mwenye ko foleni.
Ina maana ulikuwa unapita magendo afu upo kwenye foleni unauliza ndo unapigwa.
Ya wakupita magendo sawa. Mwenye ko foleni akapindua kasi kabia nikasi na niliandika habari mbili.
Okay.
Nilifika na pana example ya ule wa Muramvya, nikapana example nayo ongea kwa na Buyenzi.
Okay.
Wote nikamwambia kama unataka kutumika vizuri usiku na lawama na mtumika sawa Muramvya.
Okay.
So ule wa Muramvya anakuwa tuna ule wa Muramvya watu walikuwa wanamtia lawama ni wenye wanapenda kupita magendo.
Of course. Lakini ambao wapo halali wao wanamsupport kabisa.
Wapo halali wanamsupport. Yeah, ndio hivyo.
Anyways, tufanye kama tunamaliza interviews right now. Tumalizie kwa Nellynat. Nellynat, mlimalizaga ugomvi au vipi?
Nati unachana nao. Nati kuna matatizo yake.
Mlimalizaje?
Iko zake na matatizo ya uzazi.
Bwana we, bwana we. Sasa na hizo taarifa ulipeleleza? Maana sasa umeweza kuniambia unatangaza taarifa ambayo una hakika nayo.
Mimi hizo ni taarifa ambazo nilipeleleza.
Ulienda mpaka kwa dokta kabisa ukaimprove.
Mimi sionge kaka Baba.
Bwana we, bwana we, eh?
We, si unajiamini? Kamzalishe.
Wewe alifunga kizazi mwenyewe.
Hawezi kuwa na chuki ya vile watu wote wachukie. Uko nomo, haiwezekani. Panapaswa kupako kitu.
Just the funny interviews ilikuwa na Landiro nasema kwamba ana yale madundo yale matoizi.
Matozi anatumia kwa sababu hakuna mtu anaweza kumjipa.
Sasa mbona sasa hivi naona kama nazuka na Fernando tulizoona zinatembea mtandaoni.
Akizuka ule ndio hivyo wote na ule anapasha ule, yani mtu mwenye asha kawaida ndoto yake.
Naam.
Ndoto yake ule ndoto ya ile kusema ndoto ya maisha yake.
Okay.
Yeye walimuuliza kipindi iko primary school, somo la kwanza.
Okay.
Walimuuliza wewe ndoto yako ni lipi? Kaambia mimi ndoto yangu ni kuishi gerezani.
Baba okay.
Sasa kosa, ashaga kosa hiyo opportunity.
Ya kuishi gerezani.
Ashakosa kabisa. To anaenda anachukua mikopo kwa benki, anachukua nini, anakuja anavamia wapi tushakujua.
Damn.
Wewe baki uhuru.
Ndio uteseke vizuri kabisa.
Teseka huko uhuru. Yaani ule unaona kipindi wengine wanateseka yeye ndoto yake ni kuishi gerezani. Sasa tushaga muelewa kama ndio ndoto yake.
Kwa hatumpi nafasi sasa ya kwenda.
Sasa hiyo opportunity hatumpi.
Anatakiwa ateseke nchi kavu kwa babake.
Atesekee hapa yuko uhuru. Atateseka nchi kavu. Kwa sababu ndio hivyo, kuna matatizo mengi huyo. Matatizo ya uzazi, ya kizazi. Hazai, afai nini.
Kwa sikia na ndoto ya anapenda bwana wa kizungu.
Aende huko sio bwana bwana akizua, bwana akizua umpita ukamparange wapi?
Kweli anashambulia.
Amshambulia.
Anashambulia.
Atajijua huko atamsambua.
Anyways, ili tumalize kipindi. Neno gani ambalo unaweza kuzungumzia kuhusu show ambayo imepita hapo jana?
Ndio.
Tumalize kipindi.
Mbo show ambayo nimepita jana ni naweza nikaelekeza kwa watu ambao wanaandaa show. Unajua kitu kinamfanya DJ Paulin mpaka leo ni DJ Paulin
Yes.
ni mtu mwenye anaheshimia sana, anapatia sana heshima watu wenye anajua watu wako mu industry.
No.
DJ Paulin akijua huyu ni mtangazaji wa habari, anakupa heshima yako.
Okay.
DJ Paulin akijua huyu ni msanii, anampa heshima yake.
Okay.
Ndo tofauti
Ya watu wengine.
ya, kwa sababu kama jana tulienda, unafika kumlango, unafika wanakukaribisha. Kama jana tuenda akatukaribisha, akatufasha fasi VIP. Panabidi muda panakuja mtu anakuambia eti mheshimiwa hapa.
Ndio lile tukio, na ndio tukio Ame alinifanyia tupo Gitega siku ile. Nafika mlangoni tuna kijiji nyuma kinatufuata, afa ananiambia eti lipa.
Kama yeah, unaona hiyo ndo ina kama matukio ya vile.
No.
Sasa hiyo ni pole pole.
Okay.
Hatuwezi tukawakata tamaa kwa sababu DJ Pole yuko na experience.
Yeah.
Maybe na yale alianzaga hivyo, alianza watu, unaona. Na mipro tu wanaanza kuandaa event kwa hivi. Kuna event ambazo mipira anaandaa ni mipira tu.
Okay.
Unaona? Ile mtu akishakuwa ni entertainer. Anakuwa kama mimi nikishakuja kama unajua kuna watu wengi wanapendelea nifike tu.
Yeah.
Sasa nikifika kama unipe heshima yangu
Sitorudi.
na utajua nitatangaza. Ila hiyo ni kitu tu kidogo tu kadogo, ila ni kitu ambacho wataenda wanarekebisha.
Okay.
Yeah, wataenda wanarekebisha kwa sababu kama wameandaa show ya jana ni ya mara kwanza ambao wanaandaa show. Unaona? Na mara mingi kama umeandaa show unajiandaa pale kwenye gate, weka mtu ambaye anajua watu.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa sababu pako wengine mtu kumlipisha inakuwa ni aibu.
Of course.
Inabidi mfanyie protocol nzuri, umfikishe fasi. Unasikia? Ndio hicho tu, ni kitu ni just tu buputu, ni vitu wataenda wanarekebisha, na kama hakuna vichwa vigumu mambo yatakaa sawa.
No. Anyways, shukrani kwa time bro.
Shukrani sana.
Eba ndugu ni Nick Drip Show, so subscribe, mention na comment ili tupate kujua what's going on and tupate cha kuzungumzia zaidi hapo kesho.
Yeah.
I keep the press niko na Simbizi Semavumba.
Yeah.
Something to Emery.
Ewa, na Emery. Emery, big up sana, mwamke na Shem.
Sasa hivi analala uchi sasa hivi.
Sasa hivi analala uchi.
Oh.
Ametuiga sisi wazee, mimi mzee.
Na mimi nitaka nijiweke kumbe bado.
Jiweke kamba shingoni mzee baba.
Guys, thank you so much.
Kamba shingoni.
Kamba shingoni.
Kwa kamba shingoni najiweke, unajitunga.
Ile disa mimi naona uko sawa.
Acha ndugu yangu. Acha ndugu yangu. Ni siri.
Ila hujutii.
Sijutii ni wana maisha ni kama mlima.
Of course.
Yeah, sometimes nashuka, sometimes napanda, na sometimes nakutana ni anga ina tambarare kabisa na kaa sawa.
Unapanda. Tambarare. Naam.
Ila sasa pazito ni saa ya kushuka na saa ya kupanda.
Ndo pagumu hapo.
Mara mingi watu wanapenda kuingia kwenye maisha nafikiri watakato mtambarare, kwa sababu saa ya kushuka wala saa ya kupanda. Kabla kwa vikwazo hapo mzee baba, hapo ndo pagumu hapo.
Situation ngumu.
Situation ngumu sana. Unaona kuweza kukaa na situation ngumu ndio kitu watu wengi ambao kina na sasa hizi familia za kisasa ni feki sana.
Kinashindikana. Umeona?
Familia za kisasa bro. Za kisasa ni Mungu tu.
Ndo anasaidia.
Sio wewe, sio kusema ngo oh, mimi ni shujaa, hapana. Ni Mungu tu.
Mungu tu. Da.
Familia ni Mungu tu. Yaani mwa akiambia na kaka wewe safari yako nani ndoa yako itakaa na amani.
Kwa hiyo unanishaurije kama mdogo wako?
Jifanya tu.
Idi, nashukuru sana. Thanks for your time.
Ni safi tu. Sasa mimi niko sawa.
Wakati sasa hivi unaniambia ni nijipige kitanzi.
Mimi nakwambia ni sasa ni kujipia kitanzi.
Bwana we.
Sasa kama hivi jana nilikuwa kushow afika saa 2:30, uko wapi hivyo sasa. Sikuwa hata performance ya DJ Fernando, afika na sepa.
Hapo sasa. Hapo ndo hatari hapo.
Lakini ni sawa tu, ni sawa na pako mariske fulani, pako unakuepusha na mariske fulani.
Anakuepusha. Okay.
Poko tuenda unalala kama kumtwenzi.
Ajue umechangia pombe na wakina
Tulikuwa tunaishi vibaya kipindi hicho. Kumbuka story moja fulani na
Hizo story nyingine, hiyo nyingine. Hapo unafuna amsha zingine story nyingine.
Idi 77, thanks for your time, brother.
Yeah, asante sana bro.
Bye.
Yeah.